Home. Welcome back to my channel. Nimeshinda aje? Mi nimeshinda poa, ndo nimetokea kazi. I'm supposed to be taking my cousin to Kayole at my uncle's place because I'm supposed to be traveling somewhere for some time. So yeah, come with me. Let's go to Kayole Massive, Kayole kanisani. Hey, mazee unajua huko ndio nilifundishianga kuvuta bangi huko Kayole.
Kayombo toa.
Eh, bana.
Anagombo toka toa.
Kwa jamaa anaitwa Lemi.
Ati nini?
Anaitwa Lemi. Alikuwa ana mazee kila time nikipita hapa nakumbuka tu venye hii juzi inanikumbusha tu hao jamaa walichoma.
Eh? Hapa. Hapa ndipo walifanyia ile mambo.
Eh, sasa huo jamaa bro, mi nilikuwa naendanga
Eh. Reggae night.
reggae night. Na huko reggae nishaifunikangwa chupa ya kichwa.
Boom.
Boom, kama nimeibia jamaa anaishi Kibera, nikasahau nikarudi huko tena tukakutana.
Eh.
Akani hijack akanipelekanga kwake Kibera. Story for another day. Sasa huo jamaa bro mwenye anaitwa Lemi, mi nilikuwa naendanga reggae night.
Eh.
Sasa nikienda reggae night nikabefriend demu mwengi.
Eh.
Sasa siku moja akaniambianga, sio wakati unajua saa juu sikuwa na mahali pa kuishi.
Eh.
Ni aje? Ukiniambia tu twende hivi, mi nakufuata.
Eh.
Juu sasa, yani mimi ukiniambia tu twende hivi, mi hata sitaki kujua ni wapi. Najiambia maybe this is another chance for me kupata place ya kudozi.
Eh.
Si twende kwa ATM kwanza. Ah, tajiri. Ah, hey, ni aje? Form. So, huo ndio ule jamaa nilikuwa nakwambia jana nilimpiga mbao.
Huyo.
Eh, mwenye tenje yake ilikuwa imeteka mboga alikuwa maji. Ni morio wangu mbaya. Unasikia Ronja?
Eh.
Sasa mimi huo demu venye aliniambia twende hivi mtaani. Si mimi niko like, wacha hata niende huko nioge, ni change nitulie tuli.
Eh,
Sasa kufika huko bana, kumbe anaishi na boyfriend yake. Na boyfriend yake ni pedi. Sasa hiyo time nilikuanga bado niko mnaivu, sijui stori za upedi sana, najua bangi inauzwa inavutwa, lakini nilikuwa bado sija interact nayo hapa one on one, ile unaiona kwa besheni inafungwa nini. Sasa mimi nikufika huko, mimi nilikuanga ule msee ukiniambia twende hivi, kama hutaniambia niende, I make myself feel at home.
Mm.
Kazi yangu ni kuamka, kuosha vyombo, kufanya nini nini hapo hivyo juu.
Pika.
Unataka kuniambia hawa wamefunga? Oh. Nilikuwa nadhani wamefunga. Kuosha vyombo hapo nini nini, vitu kaa hizo, unaona? Shuka. Uchukue pesa ya mafuta. Oya. Mambo. Niko ushago. Niko kwa majani chai. Nitolee 1500. Niko poa sana. Nitaleta
Twavuga yuko wokwandika urupapuro rw'ubuguzi rumeze neza n'amaborone mukumva yo bayanditse.
Sikukuwa lakini ijafuliwa iko tu hapo, lakini nitaleta.
Mugaca mwandika akaresi k'ayo mahera asigaye akaba ariyo muzojana mu nzu muzofashisha. Mugahambavu y'ivyo.
Sasa hapa ni ndio ule.
Au.
Ndio ule.
Mwana toriganirwe. Tanara, ariu akarite kwega sana.
Nira auntie.
Eh?
Ndio akarite naja.
Mambo.
Kabwekere lami.
Lami ni ekirwo twina mena. Tena mari kuona kana nyago karikana ari.
Angate aja.
Inya
Tangu nipate watu wetu na ringa wewe, hamwezi elewa.
I think ni hapo.
Hii feeling ya kupata watu wenu after umekuwa bila watu for a very long time. Habari zenu? Lakini unajua kutoa ni moyo, si venye uko na mingi. Unaweza pata kwa hiyo mbao alinipea alikuwa ameshona kiatu. Anyway, mi nimefika mtaani. Nisha drop mwenye nilikuwa na drop uyole. Sasa mi huwa sipendi usiku nipate nje. Sijui kama niko na trauma juu ya kukua chokora for a very long time of my life, kulala nje, kukua homeless. Unapiga sherehe na mbogi, mbogi inakuambia good night, wanakuacha kahawa, wanaenda mtaani. Nakuanga na trauma ya kukua nje usiku. Mi saa 1 na watching news kwa nyumba. Sasa ni kama 7:30. It is rare for you to find me outside at night. Sasa nafanya nini leo? Hapo wametuwekea fish point ingine. Leo nilikuwa nasikia kula samaki lakini nimesikia uvivu wa kupika. Kuna sembe na mayai leftover kwa nyumba. Nikiongeza mala si ni basi. Imeweza iwezi. Sasa anyway, if you have not subscribed to this channel, what are you waiting for, maniga? What are you waiting for? Subscribe, like, share. Oya, oya.